Asanteni sana, mwabeja sana. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Batilda Buriani, pamoja na uongozi wote ambao mmependa kuwa pamoja nasi hapa, Mheshimiwa Katibu Tawala kwa vyote, waheshimiwa wabunge watakao kuwepo, viongozi wa madhehebu ya dini, vyombo vya ulinzi na usalama na waamini wote, pamoja na wana habari. Nami niseme kama wengine, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kuwashukuru nyote kwa sala na matashi mema kwangu, na hii ni kuanzia pale ilipotangazwa tarehe 9 hapa. Wengine kupata chakula chetu na wengine ndio walikuwa wanaondoka hapa baada ya kuwa tumemaliza hiyo ibada ya kumpokea Mama Maria wa Fatima, ndio tukapata habari hizo zilizotushitua wengine na wengine wakafurahi sana. Mkaanza kusali, tuliwaomba tusali. Kwanza mlimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami, na baadaye mkaendelea kusali ili huyo ambaye ametajwa kwamba tarehe 30 atakuja kuingizwa na kuwekwa katika jopo hilo la makardinali baki akiwa mzima na mwenye nguvu, na kweli siku hiyo itimie na lifanyike hilo ambalo Baba Mtakatifu kapenda. Na hilo ndugu zangu limefanyika kama ilivyokushasemwa na kama mlivyokwishaona huko Roma tarehe 30 mwezi wa 9 mwezi jana, na Baba Mtakatifu akawa ametuweka sisi makardinali 21 katika jopo hilo la makardinali wa kanisa la Roma. Napenda niwashukuru kwa namna pekee, kwa sababu mengine tulishasema tangu tulipopata taarifa hizo. Kwanza Mwashamu Askofu Mkuu Ruzoka pamoja na Sister Mka pia na Sister aliyesindikizana naye na wengine wengi wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania walionisindikiza huko Roma, akapenda wawepo na kulishuhudia hilo tukio kubwa sana nga mbalimbali ambazo hawa ndugu zetu wamefanya kuzitoa, na wote tukamshukuru Mwenyezi Mungu hilo alilopenda lifanyike kwangu na kwa wenzangu. Aidha, napenda niwashukuru nyote kwa mapokezi mazuri ambao kwa kweli yalianza tangu jana na naona mlifuatilia tayari. Kwa hiyo mlishakuwa pamoja nasi tulipokuwa tunapokelewa pale Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na leo asubuhi tulipoingia hapa Tabora, mimi nilishtuka, tegemea tutawakuta watu 10, watu 20 sana sana tunaliona kundi bili hata viongozi ndani waseme kwamba sasa, ndugu zangu abiria, tunaomba msubiri kwanza, kwa sababu sisi tulikuwa tumejificha sehemu fulani. Sema msubiri kwanza, kuna watu fulani inabidi watoke, wametaja ni wakina nani kweli, na wao wakaheshimu kabisa, wakasubiri tuteremke kwanza, alafu baadaye ndio wakaja kutembea. Wakati ule ndio tunaona dirishani pale, na Mungu wangu, hapa kuna kitu gani tena kinatokea hapa? Lakini basi mimi napenda niseme ni upendo wa ajabu kabisa, upendo mkubwa mnaoonyesha, ambaye naye anafanya kazi kupitia kwa hao watumishi wake, ndio viongozi. Kwa upendo huo mnaotupatia, ambao mnampatia Mwenyezi Mungu, atukuzwe yeye katika sisi, kweli Mungu lewe kwa yote tunayafanya.
Sana Mwenyezi Mungu haya ambayo ameyatenda. Nimeyapokea majukumu haya ya ukardinali kwa unyenyekevu kabisa, kama ambavyo nilivyokuwa nayapokea majukumu mengine kwa unyenyekevu huo huo. Yote yaliyosemwa hapa, iwe hilo alilosema Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka la majukumu tunayokuwa na kardinali, hayo aliyosema kwa Mama Batilda aliloliomba na aliloliahidi yeye kwamba atalitoa, la mimi tu kwamba mnaniimarisha napoyasikia maneno hayo, na nafikiri mnatuimarisha sote. Bila ushirikiano hakuna kinaloendelea. Tunasema kidole kimoja hakivunji chawa, sio? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kumbe ni ukweli ambao huwezi kukataa au kukanusha. Ninaomba tu niseme wazi kwamba mimi kwa nguvu zangu binafsi nazokuwa nazo siwezi kitu. Tajidanganya sisi kama ni viongozi wa kanisa, hata mkawa wawili watatu, mimi askofu na askofu mkuu Ruzoka tunayefanya kazi hapa, labda na mapadri 70, 70 na kitu wawekwa wakfu wanaokuwepo hapa, tukasema kwamba sisi tunaweza kufanya kazi. Ndio utafanya kazi, lakini mpaka sehemu fulani. Lakini kazi inafanyika na sisi sote sote, kila mbatizwa na kila mwenye mapenzi mema ambaye anakuja kutufundisha hata hayo mengine. Tumshukuru, nilikuwa namchekesha pale mkuu wa mkoa anasema mimi kuna kitu fulani nitakwambia uwe nacho sasa, uwe kiongozi wa namna fulani, lakini sasa sitakusema nini. Yeye anajua nimemwambia nini. Tukakumbushwa hata hayo mambo mengine ambayo inawezekana tunayasahau, lakini hata hao wengine ambao sio viongozi wa dini, hata huyu ambaye ni mdogo akawa na cha kuchangia ili kwamba hilo ambalo tunalifanya sote basi liendelee kufanyika. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu atuongoze, tutembee pamoja. Tuko katika kushangilia na kuiombea sinodi hiyo inayoendelea, ili tutembee pamoja na kweli tuweze kulijenga taifa la Mungu, tuijenge nchi yetu ya Tanzania, na kweli kila mmoja ajione yuko nyumbani, anapendwa na kila mmoja, anasaidiwa na kila mmoja, na utukufu wa Mungu uonekane kwetu. Asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa ukarimu wenu, na Mwenyezi Mungu atubariki. Mwabeja sana.